Na msanii chipukizi Musa Official ndani ya mjengo, atakuwa anatuambia yeye ni nani na je, safari yake hii ndani ya usanii chipukizi inaendeleaje. Kama kawaida, just subscribe YouTube kama Keverenge Media, follow Instagram, Facebook, Twitter, TikTok kama Keverenge Media. Hapa nipo na Musa Official. Musa Official, vipi? Nafikiri ni mara ya pili tunakutana na wewe, labda kwa yule mtu ambaye anasikia sauti yako mara ya kwanza, labda Musa Official ni nani?
Musa Official ni msanii ambaye anaimba nyimbo za pop, yani nyimbo za bongo. Mimi nafanya bongo, nyimbo za mapenzi.
Labda Musa Official, wewe kama msanii chipukizi, labda ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kama msanii?
Msanii changamoto ziko mingi, maana changamoto za kifedha, changamoto yani ni ziko mingi kibao sana. Lakini fedha ni changamoto moja. Nafikiri changamoto zipo mingi sana, siwezi kuzungumzia saizi, maana zingine lazima uwe uingie kwenye mziki zaidi ndio uweze kujua hizo changamoto ni kaa gani.
Labda Musa Official, unafanya vipi kuzikabili changamoto hizi?
Nafikiri ni kujituma kila siku kwenye maisha. Hamna kitu ingine ambayo unafaa kuifanya. Wewe ni ujitume tu kila asubuhi, jioni nini, ku make sure kwamba wewe unajitahidi kuwa kiumbe bora zaidi ya jana yani. Hiyo ndio mimi nafanya ili kukabiliana na changamoto ambazo napitia saizi.
Labda Musa Official, labda tuone Musa Official miaka 5 zijazo, labda tuone Musa Official kama nani?
Nafikiri Musa Official baada ya miaka kama 5 hivi atakuwa ni msanii ambaye anatajika sana, especially nchini Kenya. In fact, I think hii video unafaa kuiweza kuiweka vizuri, maana baada ya miaka kama 5 tu peke yake, nafikiri sitakuwa Musa wa kawaida. Mimi nataka kuupeleka mziki mbali, especially mziki wa East Africa, mziki wa Kenya. Nataka niweze kuupeleka mahali ambapo utakuwa unaonekana. Kwa hiyo yote haya nitafanya hivyo.
Labda Musa Official, papo hapo tu, unajua kipindi fulani nimekutana na msanii fulani, nikamuuliza kwamba huyo msanii alikuwa msanii wa nyimbo za Injili, lakini hatimaye akaingilia nyimbo za dunia. Nilipomuuliza kwamba inakuwaje akatoka kwenye nyimbo za Injili akaingia kwenye nyimbo za dunia, akajibu kwa kimombo kwamba every generation has its own prophet. Labda tumuone Musa Official akiimba nyimbo za mapenzi, kesho tumuone Musa Official akiimba nyimbo za Injili.
Mi nafikiri sitaki hata tulipozungumza na yeye wakati uliopita, mi siwezi sema chochote. Mi naweza sema kwamba talanta ni talanta. Kwa hiyo kama unaimba mziki wa bongo au unaimba nyimbo yani za mapenzi yani, alafu unatoka tena unaimba nyimbo za gospel ama nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, zote ni sawa. Hii talanta tunapewa na Mwenyezi Mungu, lazima tuweze kuitumia hii talanta vizuri. Kwa hiyo mi content ikikuja ya gospel mi nitapiga kusudi niweze kupata mashabiki katika kila kona, yani katika kila nyimbo. Unajua kila shabiki kuna nyimbo ambazo anazipenda. Kuna mwenye anataka gospel, kuna mwenye anataka sijui nini, hizi new love songs, ni sawa. Kwa hiyo mimi nitajitahidi. Mi kwanza nimeanza na mapenzi. Haimaanishi kwamba eti niko limited kwamba eti naweza fanya mapenzi peke yake. Nafaa kufanya nyimbo zingine ambazo pia sometimes nikikuja content ya gospel mimi nitaichapa. As long as pia namuimbia Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndo anatupeleka mbali, au sio?
Musa Official, hapo hapo hapo, labda nani ndio role model wako na je, unaweza mwambiaje hiyo role model wako?
Mi role model Kenya, mi namtazama kama msanii kama Bien. Bien ni msanii ambao namtazama sana. Bien vocal, by the way, is one of the best vocalist artist in Kenya. So Bien ndo msanii ambao mi naweza sema hivi. Lakini ikifika East Africa kuna wasanii wengi tu, kina Kiba, kuna Diamond Platnumz, akina Mbosso. Japo pia wasanii wapo wengi Kenya ambao wako na vocal mzuri tu na wako na content na wanapiga kitu sure kabisa.
Labda Musa Official, unajua kwenye kitengo hiki